Umeshanielewa? Katika moja ya vitu ambavyo tulivyoviangalia the first time, kama unakumbuka, tulisema kwamba tutawakilisha mchango, sio kuwakilisha mchango kwamba tupige picha sijui tufanye nini, ni uongo. Umeshanielewa? Mkamate, mtafute dada marehemu, uulize au muulize MC Pilipili ambaye alikuwepo kama shahidi wa upande wa pili, ambao siku ambayo tunaenda kukabidhi nini, tunaenda kukabidhi hiyo hela. Kwa hiyo hivyo ni vitu tu vya watu ambao kikundi cha watu kimejitenga kutaka kumchafua Steve, na unajua mimi nilivyo. Kwa hiyo mi nataka niseme gurudumu langu ni kubwa sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mi naona havina tija vya kuongelea. Mi nidhani hapa unaniuliza mambo ya uzalendo kwanza. Je, maisha ni nyumba? Wasanii wangapi wamenunua ardhi? Wasanii wangapi wapo tayari? Tumepata kampuni ya Afrix Tanzania inanunua kazi za filamu Tanzania. Hivyo ndio vitu ambavyo mi nadhani unaniuliza habari ya Migawe, kweli wewe kwa akili yako 1,200,000 una ila ya nini ya mtoto? Umeshanielewa? Eh? Ni vitu ambavyo sio vya msingi. Ukiangalia tatizo la Watanzania wengi, tunapenda vitu vya kijinga kuliko vitu vya maana. Ndio maana nikwambia muulize MC Pilipili kama una namba yake hapa. Muulize MC Pilipili, alikuwa shahidi wa upande na tulimkabidhi dada yake baada ya mwezi kama mmoja tu, tukamkabidhi dada yake 1,200,000, tukamkabidhi dada yake paa zile pesa, bwana, hizi hapa ni ada ya mtoto shule, na kutakia kila la heri na tupo pamoja. Basi sasa siwezi kuwa najibu vitu ambavyo naona kabisa kwamba kwanza kwenye jamii haviwaingizii watu hata uelewa, unajua havielimishi kitu, umenielewa? Lakini tatu, mimi nilipofika hapa najifananisha na Bakhresa. Sasa Bakhresa kujibia milioni 2 kweli, milioni 1 kweli, wewe unaona na akili kweli, eh? Haina akili, ni nonsense. Yani ni vitu ambavyo ni mtu tu mmoja ametoka, kwa sababu kulikuwa hakuna maelewano kati ya familia upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Kwa hiyo ukitaka kuchunguza sana, kuna vitu tunavijua zaidi ya, lakini havina maana. Mtu ashapumzika kwenye nyumba yake ya milele, hem, tumwache apumzike. Kama inatafutwa kiki nyingine au ya kutoa filamu au nini, inawezekana, lakini sisi hatuko huko.